Because let me tell you something. People now, for Yakobo alipata baraka za firstborn ambazo hakustahili. Hata aliambia mama yake Rebeka, "Wewe umefanya hii mambo yote, na nikienda hapo mbele na baba akujue ya kwamba mimi si Esau, atanilaani." Lakini Rebeka alisema kama baba yake atagundua hiyo laana naichukua ianguke kwangu. Lakini Mungu ni wa mambo haya yalitoka mbinguni na Yakobo akazimiliki baraka. Kwa hivyo Yakobo amejua maisha yake yote ya kwamba baraka alizo nazo hakustahili, bali ni kwa neema, bali ni kwa neema, bali ni kwa neema. Mimi ningependa nikwambie, it is a blessing ukikutana na mtu ambaye amebarikiwa na huyu mtu anajua hii kubarikiwa kwangu ni kwa neema tu, huyo mtu anakuanga ni mtu mzuri sana. Can I get a better amen? Can I get a better amen? Lakini ukikutana na mtu ambaye amebarikiwa lakini anaona hii ni jasho langu, hii ni mali yangu, hii ni nguvu zangu. Kwangu mimi ninaomba hata kufikia leo, ninasema Bwana, niko jinsi nilivyo kwa sababu sikustahili, ni kwa neema yako, ni kwa neema yako. Sasa neema hiyo hiyo hiyo, neema hiyo hiyo hiyo, that's what Jacob is doing. Ya kwamba even in my family, Yusufu ameletea watoto wake wawili, kitu cha kwanza, because let me tell you something, people now, for Yakobo alipata baraka za firstborn ambazo hakustahili. Hata aliambia mama yake Rebeka, "Wewe umefanya hii mambo yote, na nikienda hapo mbele na baba akujue ya kwamba mimi si Esau, atanilaani." Lakini Rebeka alisema kama baba yake atagundua hiyo laana naichukua ianguke kwangu. Lakini Mungu ni wa mambo haya yalitoka mbinguni na Yakobo akazimiliki baraka. Kwa hivyo Yakobo amejua maisha yake yote ya kwamba baraka alizo nazo hakustahili, bali ni kwa neema, bali ni kwa neema, bali ni kwa neema. Mimi ningependa nikwambie, it is a blessing ukikutana na mtu ambaye amebarikiwa na huyu mtu anajua hii kubarikiwa kwangu ni kwa neema tu, huyo mtu anakuanga ni mtu mzuri sana. Can I get a better amen? Can I get a better amen?